Mada yetu ni wasia, mada ambayo ina umuhimu wake mkubwa na jamii tuliyokuwa nayo. Wasia, tukizungumza kwa kifupi tu, wameueleza wanawazuoni wa fiqhi kwamba wasia, alwasiyatu hiya tabarru'un mudafun lima ba'da almaut. Wasia ni tabarru'i, kutenda wema kulikotegemezwa kwa hali iliyo baada ya mauti. Au kwa taarifu nyingine wasia, iwapo tutaita kila kile ambacho anahusia mwenye kuhusia tukikiita kuwa ni wasia, tunasema huwa tabarru'un au ahadun mudafun lima ba'da al-maut. Hapa manake ni kwamba tumejalia wote kwa ujumla kuwa ni wasia, lakini kuna wakati huwa ikatofautishwa kati ya wasia na isa. Ikiwa kuna tofauti ya wasia na isa, basi wasia ni huo, ni tabarrui iliyotegemezwa kwa muda ulio baada ya mauti. Kwa maana mtu anaeleza kwamba mimi nikifa kitu changu fulani apewe fulani, au kipelekwe msikiti fulani, au kitumiwe matumizi fulani. Na isai ni ahadun mudafun lima ba'da al-mauti, kama vile mtu akieleza kwamba nikifa watoto wangu wasimamiwe na fulani, au nikifa mtoto wangu fulani aozeshwe na fulani, au kama ni kiongozi kwamba nikifa mimi uongozi wangu utashikwa na fulani. Hapo ni ikiwa tutatofautisha kati ya wasia na isai. Lakini tukijalia kwamba wasia na isai ni kitu kimoja, basi maelezo yote hayo yatakuwa ni ya wasia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea sheria wasia kuwa ni sheria, au kwa maana nyingine ni kwamba wasia umethibiti kwa Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake anasema, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Akaendelea kutaja masala ya mirathi, wanaorithi, baadhi ya wanaorithi na mafungu yao, mpaka akafikia kusema min ba'di wasiyatin tusuna biha au daini, baada ya wasia mnaohusia kwa wasia huo au baada ya kulipwa deni. Maana yake ni kwamba hii aya inatufahamisha kwamba mirathi inarithiwa au warithi wanarithi mali baada ya kutekelezwa wasia na kulipwa deni. Kama mtu marehemu alikuwa anadaiwa, basi mali yake haitorithiwa mpaka alipe deni. Na ni hivyo hivyo kama amehusia, mali yake haitorithiwa mpaka wasia wake upitishwe, kile alichohusia kwanza kitekelezwe, kuonyesha kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuweka wasia na ni kitu muhimu sana kuliko hata mirathi. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, tukienda kwa haraka haraka, ma haqqu mri'in muslim lahu shay'un yuridu an yusiya bihi yabitu lailataini illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu. Haikuwa haki ya mtu Muislamu ambaye ana kitu anataka kuhusia kitu hicho akalala usiku mbili ila na hali ya kuwa wasia wake ni wenye kuandikwa. Maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza kwamba kama mtu anataka kutoa wasia, basi haraka sana aandike wasia ule, kwa sababu kitu kikishaandikwa ule Yale maandishi yanakuwa ni ushahidi madhubuti juu ya lile jambo lililoandikwa, kama ni wasia kama hivyo na mengineyo. Kwa hiyo kwa hadithi hii na aya hii kwa kifupi, tunaona kabisa kwamba wasia ni kitu muhimu sana, na hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea wasia au kuupitisha wasia. Maana wasia ulikuwepo kabla ya tashria, kabla ya sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wasia ulikuwepo. Kwa ni katika mambo ambayo sheria ya Uislamu imekuja kuyatuza. Lakini wakati ukiyatuza, yani wakati ukiutuza wasia, basi sheria imeupa wasia nafasi kubwa sana. Hikma ya Mwenyezi Mungu kuutuza wasia. Tukisema kuutuza, tunamaanisha kwamba kuifanya kwamba ni jambo endelevu, baada ya kwamba huko nyuma lilikuwepo kabla hata ya sheria, lakini Mwenyezi Mungu amefanya kwamba ni jambo linalotakiwa kuendelea kisheria. Hikma yake ni kwamba hii ni kama nafasi ya mwisho mtu anapewa kuweza kutenda wema, na ndio hata Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba ni ziada aliyotuwekea sisi Mwenyezi Mungu ya kuweza kutenda kheri. Na ndio maana hata katika hadithi niliyotangulia kuisema, Mtume sallallahu alayhi wasallama katumia tamko haki, ma haqqu mri'in muslimi, manake ni haki yako ule wasia. Na ndio maana huu wasia katika hadithi nyingine ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Hajjatul Wadai, alipokuwa Saad bin Abi Waqas akiumwa, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na Saad katika mazungumzo yao waliozungumza, ambao hatutaeleza yote kutokana na wakati, na nimeambiwa kwamba kipindi hiki umuhimu mkubwa ni kwenye maswali. Kwa hiyo tunazungumza kwa mukhtasari kwamba hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mazungumzo yake na Saad katika Hajjatul Wadai, basi aliulizwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa mimi ni mtu nina mali na hanirithi ila binti mmoja tu, je, naweza nikatoa sadaka mali yangu yote? Yaani naweza nikatoa sadaka nusu ya mali yangu? Mtume anambia hapana, huwezi kutoa sadaka nusu ya mali yako yote. Akamwambia, je, nikitoa thuluthi? Mtume akamwambia athuluth, lakini wa thuluthu kathir. Unaweza ukatoa thuluthi ya mali yako, lakini thuluthi pia ni nyingi. Hadithi hii inatufundisha kwamba mtu anapotoa wasia usizidi thuluthi ya mali yake, nikiwa na maana kwamba kama mtu anamiliki milioni 6 kwa mfano, anaweza akahusia mpaka milioni 2, lakini hawezi akahusia zaidi ya hapo. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu hii mali anayoiacha ni haki ya warithi wake, lakini hiki anachotoa wasia ni haki yake yeye. Kwa amepewa katika mali yake mpaka thuluthi ya mali, 1/3 ya mali yake, kwamba hii ni haki yako wewe, unaweza ukaitoa popote unapoweza kutoa, kwa sababu pengine mtu inawezekana kwamba kuna wajibu hakuutekeleza katika uhai wake, lakini akaweza kuzibaziba kwa hiki atakachotoa, na Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwingi wa fadhili, kwa baraka ya hicho alichokitoa anaweza akamsamehe kwa taksiri alizozifanya katika wajibu ambao hakutekeleza. Inawezekana mtu alifanya taksiri ya kutoa wakati uhai, wakati ni mzima, akafanya taksiri ya kufanya tabarruati mbalimbali, lakini tabarrui hii ya thuluthi ya mali yake ikamsaidia, ikawa amefanya kitu cha kuweza kumsaidia. Lakini vile vile anaweza kuwa ni mtoaji akatamani pengine mali yake yote angeitoa kama vile Saadi alivyofanya, lakini akapewa nafasi ya kwamba yeye awe na chochote ambacho hicho ni haki yake yeye aweza kutoa. Kwa huu wasia umewekwa kwamba ni haki ya marehemu, ni msaada wake yeye. Kwa hiyo basi wale warithi Au walio hai wanaohusiwa watekeleze wasia. Wanapozuia kutekeleza wasia, wajue wazi kabisa kwamba wanamdhulumu huyu marehemu haki yake. Wako watu, ima ndugu wa marehemu, watoto wa marehemu, mtu anaweza akahusia kwamba nikifa kitu hiki apewe fulani, lakini kwa sababu ya tamaa ya ulimwengu mtu akaja akazuia kwamba hiki sisi hatukubali, hatutambui, akazuia. Kwa umemnyima marehemu haki yake, na wewe utakwenda kuwa hasimu wake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hukuku zitakwenda kufuatiliwa siku ya Kiyama. Kama umemdhulumu mtu, umedhulumu haki yake, umemfanyia lolote lile ambalo halikustahiki kufanyiwa, siku ya Kiyama atakuja kuwa hasimu wako na atamtaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipie. Kwa hiyo wasia ni haki ya marehemu ambayo hatutakiwi kuikorofisha, hatutakiwi kwa namna moja ama nyingine kuipeleka ndivyo sivyo. Nadhani nisiendelee sana kusema kwa muda huu wa dakika hizi kama 15 nilizosema, inshallah niishie hapa ili tuingie katika hatua nyingine inshallah. Wabillahi tawfiq, wallahu a'lam.